Hello, this is Philosopher Salvation. Kama kawaida tunakuanga tuna maswali. Hapa hivi ni intro leo tunataka kupiga. Kitu ya kwanza tunataka kuwapatia intro. Wewe kuchapia ukiona meaning ya life inaweza kuwa nini?
Meaning ya life. Meaning ya life has a lot of life ni venye unaiishi, unaona? Unaweza kuwa maybe you are born in a rich family, in a poor family, but life you have to live it to the fullest. Sawa? Si ati kila time unakuwa introvert, uongei na wasee, nini, you are just sad. Hiyo sio life. Live your life to the fullest. Ah, kitu ingine Saja alisema to procreate. Bro, huwezi kuwa umefikisha miaka 49, sijui umefikisha miaka 40 huko hivyo. Ulishapata do nini nini, lakini hujengi familia. What will you live? Historia yako itajulikanaje? Unaona? Yeah, that's what I can say about life.
Unasema as a man lazima ukuwe na legacy lazima.
Legacy lazima ni live. Lazima hata nachukua hata familia nasema leo sasa si mob lakini situingia hapo Mombasa na flight ama ni aje? Hiyo na watabambika. Legacy itakuwa if you only decide it to be there, unaona?
Kweli kweli. In a man, for philosophy dwells in the unknown, same as I am. So I have a question.
Yeah.
Who are you?
Many Alvo, I'm a person who does like every kind of work that I'll find in the table. So I'm jack of all trades. Yeah, I'm a simple guy, I'm a loving guy. Humor, wanasemangaje humorous guy, eh? Yeah, because I'm just like that, short and simple.
Fun loving.
So, what is your best theme and place to visit?
Oh, mi nasemanga, mi nikipata do, mi lazima nitembee Australia, Tokyo. Yeah, the two places.
So your theme is most over of the Oriental, the far, the East. The East, your Raisa na the Morning Star or kama wanasemanga utapata pale kwa eulogy wamesemaje, sunrise is associated with the East and that is birth, and the West is associated with the death.
Yeah. Yeah, I want to invite Jo bana upate kwa pate memories yenyewe napiga picha nikiwa mahali I was not there, I was somewhere.
Yes.
Nilienda nikatembea. Hiyo ndio dream, eh? That's living the life.
So that is living the life, si ndio?
Yeah.
So are you always ready?
I am always ready, man. I'm always ready, my guy.
Yeah.
Anything, any challenge, I'll conquer it.
Any challenge?
And that's how, utajua kusolve nini problems zako ukiwanga ready utakuwa open minded.
Yes.
Ukiwa open minded utakuwa able kusolve problems zako very easy and peasy.
Yes. Give us a brief historical intro about you.
Okay, brief come again.
Historic. A brief intro about you.
Story. Okay, mi ni mtu mwenye wa I used to live with my both parents. Si ati mother amededi. They came wakapigana nini, so mi nimelelewa na single mother, so it was not easy. Inge huko Huruma ghetto ghetto, kalelewa huko, hata ni bahati nilitoka kama Messi Dingo. Ile yenye tu unaanza kidogo kidogo, pia pressure, mnashikwa mnaonia wenyewe wanaona nyinyi watoi. Ikuniingia lakini ili survive. You had to survive there. Juu ulikuwa unachukua, una imagine unachota maji, unaishi Huruma, unaenda hadi Mathare Kiamaiko. It was very hard. So me, I'm always ready for anything because I was trained to be. Yeah.
Kabisa kabisa.
Ndio hiyo sasa my guy.
So in that objective, can you say creativity will elevate you?
Creativity will elevate me if I decide to.
Now,
If I decide to use maybe my talents, maybe my hobbies, I'll perfect it. No. Upate hata nimeanza kuwa working brand like how I like being a DJ. Huwa naweza hata kumix na tenje poa sana. So unasemanga nikiweza pata mtu ananipatia kala hivi, I'll start focusing on the video mixes. Na mix mavida nazi upload maybe nini nini, aze kutafuta na watu wa mamat na wasundia hivyo. Anything that's creativity.
kwa zile hustle zako zote, what was your first job experience? Kwa zile hustle zako zote.
Kwa soul zangu zote